Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment. Kuzitazama kweli za Biblia, uchambuzi wa kina ndani ya maandiko matakatifu, majibu kwa maswali ya kutatanisha, faraja na tumaini kwa waliokata tamaa. Vyote hivi vinapatikana katika kipindi hiki cha Mada katika Biblia.
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu maalum sana cha Mada katika Biblia. Na leo hii tuna somo la pekee sana. Kichwa cha somo kinasema njaa kuu. Hebu tuombe kwanza tunapokwenda kuangalia hii njaa kuu. Tuombe. Baba yetu muumbaji na Mungu tupendaye sana, tunakuja kwako, tunakualika uje uketi pamoja nasi, tufundishe na kutufunulia kweli yako vizuri. Tunakwenda kuangalia somo maalum sana kuhusiana na njaa inayojia ulimwengu. Bariki mtazamaji, tusaidie kwa kutupatia Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kuelewa vema, kwa jina la Yesu, amina. Mada ya leo nimesema inaitwa njaa kuu, au kichwa cha somo kinasema njaa kuu. Wengi tunafahamu habari ya njaa. Kila mmoja anakula, hakuna mtu ambaye anafundishwa kula. Toka umezaliwa kuna vitu ambavyo vipo tu, haufundishwi. Hakuna mtu anayefundishwa kupiga chafya, hakuna mtu anayefundishwa kukohoa, hakuna mtu anayefundishwa kunyonya, hakuna mtu anayefundishwa kula. Na sasa njaa kuu, wakati fulani wale wazee wa zamani walikuwa wakizungumzia habari ya historia, zinaandikwa kutokana na matukio. Hata matukio yale makubwa kama njaa yanapewa majina. Huko zamani kuna majina mengi mengi, wale wazee kuliko mimi wanaweza kukumbuka, lakini mimi nakumbuka mwaka 1984 kulikuwa na njaa kubwa sana sana, njaa kubwa kulikweli, na wenyeji wa hapa Dodoma wakaipatia jina maalum kabisa wakiita Ndome Hai. Hebu angalia kitabu kile cha Wafalme wa Pili, sura ni ile ya 6 mstari wa 24 mpaka 30. Wafalme wa Pili sura ni ile ya 6 aya ile ya 24 mpaka ile ya 30. Twende pamoja pale. Naam, neno la Mungu inasema, ikawa baada ya hayo Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Njaa inadhalilisha, njaa inafedhehesha, njaa haina heshima. Angalia, historia inasema kwamba kipindi kile mfalme wa kule Shamu anaitwa Beni-Hadadi akaenda akavamia Samaria, akauzunguka mji wa Samaria, watu wakawa hawezi kutoka wala kuingia. Chakula kilichokuwepo kikaliwa chote kikaisha. Ikafika mahali wakaanza kula hata punda ambaye ni najisi, haruhusiwi kuliwa, lakini watu wakala punda. Anasema kichwa cha punda kikapata kuuzwa vipande 80 vya fedha kwa sababu ya njaa, watu wakala punda. Inaonekana hata punda wakaisha, wakaanza kula njiwa, njiwa wale wakaisha, na yale mavi ya njiwa yaliyokuwa kwenye yale matundu ya njiwa, watu wakaanza kula mavi ya njiwa. Kibaba kikauzwa vipande 5 vya fedha. Mavi ya njiwa. Mtu anafikia hatua anakula mavi ya njiwa. Hakuna chakula, njaa inauma na ni lazima mtu ale. Aya 26 na kuendelea anasema, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akasema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidiaje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho.
Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Njaa ikatokea kubwa baada ya hata hivyo vipande vya mavi ya njiwa yameisha, punda wameisha, wakaanza kula watoto wao wenyewe. Fikiri uchungu wa mtoto, unatoa mtoto umle. Wamama hawa wawili wakakubaliana, wakajadiliana, sasa tufanyeje, njaa imetuzidi. Wakasema sasa tunao watoto hapa, tuanze kula mtoto wako leo, kesho tutakula wa kwangu. Ehe, tunafanyeje sasa? Sijui hata walifanyaje, walimnyonga, walimchinja, walimtokosa tu hivyo hivyo kwenye sufuria kubwa, sielewi ilikuwaje. Lakini kwa maumivu hayo hayo wakatoa watoto kwa sababu ya njaa, halafu wakala watoto. Sasa kisa inasema mama mmoja amekula mtoto, lakini mwingine wakaficha mtoto wake. Uone njaa isivyokuwa na adabu. Hebu tuache habari hiyo kwanza. Angalia Dr. Luka sura ile ya 15. Dr. Luka sura ile ya 15, napata habari pale aya ile ya 11 mpaka ya 18. Wengi tunafahamu kisa hiki. Kijana mmoja akamwambia baba yake, akamlazimisha, nipe urithi. Na kati urithi huo anapewa mtu anarithi baada ya mzazi wake kufa, lakini yeye akalazimisha apewe kabla. Nayo ni tatizo, ni tatizo. Wengi wanataka mafanikio ili aonekane ana mali, na wakati hajafanya kazi, akivunja amri ya Mungu kwamba fanya kazi ili upate, lazima ufanye kazi. Akamlazimisha mzazi wake ampatie urithi, akapewa ule urithi aliyoutaka, akawa na mali za kumtosha. Kijana akaondoka kwenda huku na kule, mambo yakawa magumu, akatapanya zile mali alizokuwa nazo. Biblia inahadithia kwamba akatapanya zile mali, hatimaye akaishiwa, akawa hana mali tena. Kilichotokea, sura ile ya 15, Daktari Luka akituandikia habari hiyo, sura ile ya 15 aya ile ya 11 mpaka 18. Kilichotokea baada ya kuwa ameishia, anasema hivi, hebu tulisome haraka haraka. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba ya nipe sehemu ya mali nayo niangukia. Akamgawia vitu vyote. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Anasema njaa kuu ikaingia katika nchi ile, njaa kuu, hadi yule kijana akaanza na yeye kuhitaji. Hana mali, hana chochote, yuko ugenini, anahitaji. Hana hata kwenda kwa mjomba akamuombe ampatie hata chakula siku hiyo, hana. Wale aliokuwa akishughulika nao tayari amemfilisika, wakatawanyika, wamemwacha. Aya 15, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake ili kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sasa sikiliza, habari nataka kuambia hapa sio habari ya kurudi kule. Ni namna njaa ilivyoshughulika na huyu kijana na mpaka akafikia hatua ya kula maganda waliokuwa na kula nguruwe, ajishibishe angalau awe salama, asije akafa.
Yaani njaa ikapelekea kula pamoja na nguruwe. Unajua uchafu wa nguruwe, unajua chakula anachokula nguruwe si salama hata kidogo, lakini akaona ni afadhali ale hivyo ili awe salama. Njaa kuu. Njaa haina adabu. Hakujiona uthamani wake, hakujiona ubora aliyokuwa nao, heshima aliyokuwa nayo akaipoteza kabisa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya njaa. Na sasa sikia, Mungu anasema na wewe leo hii. Amosi sura ile ya 8. Amosi sura ile ya 8 aya 11 mpaka 13. Kuna habari pale Mungu anasema na wewe kuhusiana na njaa. Sura ile ya 8 kitabu kile cha Amos, alafu aya ni ile ya 11 mpaka ile ya 13. Twende pamoja, kama umepata pale ama unaandika, nitakwenda kusoma. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Naam. Kumbe njaa inayokuja, Bwana anasema angalia, inakuja njaa kuu, kama zama zile tulivyoona watu wakala mavi ya njiwa, watu wakala chakula kile ambacho kinaliwa na nguruwe, watu wakala watoto wao waliowazaa. Tena fikiria, ni mama huyo anakaa na mimba miezi 9, maumivu yale ya uchungu wa kuzaa ambao Mungu mwenyewe sema utazaa kwa uchungu, maumivu haya akasahau hadi akaona ni afadhali yale mtoto wake ili awe salama kwa ajili ya njaa. Sasa Mungu wa mbingu na nchi anasema kuna njaa inakuja, na njaa hiyo sio kukosa chakula. Ugali upo wa kutosha, wale wapenda tambi zipo za kutosha, pilau, wali, biriani vipo, lakini ni njaa ya kukosa kusikia neno la Mungu. Na hiyo Mungu anasema kwamba vijana wazuri watazimia wakikimbia huku na kule wakitafuta neno la Bwana, halafu hawataliona. Wengi leo wanapuuza habari hii. Akiona mahubiri hivi, anapita pembeni. Akiamba kijana, hebu njoo tuangalie neno la Mungu, ana habari, anasema yuko bize. Yuko bize na nini? Sasa itafika mahali unasikia sauti kama hii, mahubiri haya yanakujia katika nyumba yako, lakini unapuuza. Itafika wakati mwenyewe utatafuta huyu mhubiri yuko wapi, angalau nimuulize hiki, labda nisaidie hiki, ninawezaje kuokolewa mimi? Lakini nafasi hiyo haitakuwepo tena. Njaa hiyo sio ya kawaida, sio ya kawaida hata kidogo, sio ya kawaida hata kidogo. Na kwa sababu ya hiyo njaa, Nabii Isaya akatuandikia habari hii, Isaya sura ile ya 5. Nabii Isaya sura ni ile ya 5. Kuna habari pale nabii huyu kaandika aya ile ya 13 mpaka ile ya 14. Isaya sura ya 5 aya ya 13 mpaka 14. Anasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana, kiu sana. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake kwa bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao kushuka na kuingia humo. Kwa sababu hiyo njaa hii, Nabii Isaya alioneshwa na Mungu kwamba ndiyo sababu ya kutokea vifo vingi. Watu wanakufa kwa sababu hawana maarifa. Watu wanakufa kwa sababu hawana maarifa. Na tena kwa sababu hiyo hata hawa wanaongoza viongozi hao wa kidini wana njaa, ndio sababu hiyo. Ni shida. Kama viongozi tu wana njaa, utaponea wapi? Soma mwenyewe, sikiliza vizuri kile unachokisikia, hakikisha tena kwa kuomba Mungu sana. Kwa nini Yesu akiwa hapa duniani akapata kusema jambo hili? Mathayo sura ile ya 4 aya ile ya 4, wakati amechukuliwa na yule mjaribu kule kileleni, akijaribiwa akasema maneno haya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ebu basi geuza jiwe iliyo mkate. Maana najua Yesu amekaa siku 40 hajala, usiku wala mchana hajanywa maji, akaona hapa hapana njaa. Jawabu la Yesu lilikuwa ni hili, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Naam. Kwa hiyo hatuishi kwa mkate tu, kwa ugali tu, la, ila ni kwa neno la Mungu. Ndio maana anasema njaa inakuja, njaa kuu kabisa isiyokuwa ya kawaida, ni kukosa kusikia neno la Mungu. Nafasi Mungu anakujulisha leo, anasema angalia, sikia sasa. Zaburi ya 119, Zaburi ya 119, kuna habari nzuri, habari njema. Aya ile ya 11. Zaburi 119 aya 11 sema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Aha, kumbe ukiwa na neno la Mungu likikaa vizuri moyoni, hauwezi kumtenda Mungu dhambi. Utaikataa dhambi, maana Mungu anakataza hilo. Hapo utakuwa salama na kifo umekwepa. Maana Yesu anasema hata wale wanaoniamini hata wakifa, anakuwa ni kama amelala tu. Nikija na kwenda kumwamsha kama alivyofanya kwa Lazaro, akamwamsha tu. Aya ile 133, Zaburi hiyo hiyo ya 119, 133. 133, Biblia yasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Kwamba hilo ndio liwe ombi lako sasa, kwamba Bwana nielekeze hatua zangu napotembea, nitembee nikielekea kwenye neno lako. Hapo ninakuwa salama, uovu usije ukanimiliki. Na vijana wale shiba la Mungu wanajichunga wenyewe. Wakati fulani waliooa na kuolewa, anahangaika kukagua simu ya mume, anahangaika kukagua simu ya mke. Oh, kwani weka password hivi hivi na vile. Lakini akiwa na neno la Mungu anajichunga mwenyewe, anakuwa salama. Muombe, jifunzeni kwa pamoja neno la Mungu kwa pamoja. Na sasa ili kuepuka hiyo njaa, ujiwekee akiba ya kutosha. Isaya 55 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Isaya anasema vizuri habari hii, 55 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asikiaye na fedha, asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula. Kwa hiyo anasema Bwana anatualika kwamba twende kwake tukanunue bila fedha. Neno la Mungu linapatikana bila fedha. Hebu na tuombe sasa, unapotoa nafasi yako na moyo wako, akili yako kwa Bwana ili kuepuka hiyo njaa kuu, ujiwekee akiba moyoni mwako. Tuombe na Mungu aweze kuwabariki. Baba wa mbinguni, bariki mtazamaji huyu ambaye amesikia neno lako na akinia moyoni mwake, akidhamiria kama yule kijana kwamba siwezi kula haya matapishi, siwezi kula makombo haya ya nguruwe, nitakwenda kwa Baba, naye anakujia. Hebu kampokee, mbariki, jifunue zaidi kwake, neno lako likakae kwa wingi ndani ya moyo wake, kwa jina la Yesu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.